Somo la waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya 8 hadi ya 9. Mungu amethibitisha kwamba anatupenda, maana wakati tulipokuwa bado wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kwa kuwa sasa tumefanywa kwa wenye uhusiano mwema na Mungu kwa kifo cha Kristo, ni dhahiri zaidi kwamba atatuokoa katika ghadhabu ya Mungu. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunaendelea na sehemu ya pili ya kuwapokea wale ndugu zetu kwa hatua mbalimbali. Basi kama alivyosema mkurugenzi wa mito kwamba kila mlezi wa grupu atasimama na kuwaita walelewa, alafu tunaendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nimkaribishe Padre tubariki kwanza sakramenti ya msalaba pamoja na mavazi. Simama.
Basi nabariki mavazi yote na misalaba yote ambayo itatumika katika makundi mbalimbali. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, wewe unatakasa vitu vyote kwa neno lako. Tunakuomba kwa unyenyekevu kwa wema wako ushushie baraka zako kanzu hizi watakazovaa wanovisi wapya pamoja na misalaba hii watakayovaa na medali hizi watakazovaa makundi mbalimbali watakaoingia leo katika hatua hizo. Tunakuomba Mungu kwa visakramenti hivi wajalie watumishi wako hawa ambao wanaanza safari yao ya hatua nyingine ya maisha uliowaitia wewe ya kuelekea kuwa watawa katika shirika la watumishi wa Yesu wa Maria, ili hatimaye baadaye waje kutumikia wewe Mungu Baba kwa kumwiga Kristo na Bikira Maria katika shirika hili. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tutaanza na kuwapokea aspiranti wapya wale watakaoanza mwaka wa kwanza. Basi nitawaita kwa majina, alafu watajongea hapa. Father atawakabidhi misalaba. Mkandidati Fulgence,
Ipo.
Mkandidati Samueli,
Nipo.
Godian.
Walikuja kwa kuchelewa, kwa hiyo mlezi bado hajashika majina kichwani. Poleni.
Naomba nikaribishe ili mkabidhi msaada.
Kama mwaspiranti wa shirika la watumishi wa Yesu na Maria. Karibu Kandidati Samueli kama mwaspiranti wa shirika la watumishi wa Yesu na Maria. Karibu Kandidati Fulgence kama mwaspiranti wa shirika la watumishi wa Yesu na Maria. Tuwakaribishe kwa makofi mengi. Basi hao ni waaspiranti wa mwaka huu. Kama tulivyosema, mnafahamu waliomba wengi kujiunga na shirika, wengine walikuja wakatazama maisha wakaondoka, wengine waliomba wanachelewa kwa sababu za msingi. Basi tukaendelea kuwavumilia. Nashukuru Mungu na wamefika kabla ya siku ya leo. Basi tuwakaribishe na kuwatambua rasmi kama maaspiranti wa shirika letu la watumishi wa Yesu na Maria. Tuwakaribishe tena kwa makofi.
Kwa sasa pia nitawakaribisha wale wanaoingia hatua ya upostulanti. Aspiranti Aretas Kalisti.
Nipo.
Aspiranti Bertram Chaula.
Nipo.
Aspiranti Justin Dawson.
Nipo.
Aspiranti Bernard Mkota.
Nipo.
Basi wanangu, kipindi cha upostulati ni wakati wa matayarisho muhimu kabla ya kuingia novisiati. Ni wakati wa kujifunza kumtafuta Bwana kwa kama Zaburi ya 63 inavyoanza, E Mungu, wewe ni Mungu wangu, na kutafuta kwa moyo. Roho yangu inakutamani kama mtu mwenye kiu, nina kiu nawe kama nchi kavu isiyo na maji. Basi mpige magoti muombe Mungu awajalie neema hiyo ya pekee. Tasoma kwa pamoja pale kwenye jina, kila mmoja fika pale kwenye jina taanza kutaja mmoja mmoja jina. Taanza wewe, alafu wewe, alafu wewe, alafu mnaendelea. Karibuni kwa sala hii.
Ee Baba wa mbinguni, mimi
Aspiranti Aretas Kalisti Shayo.
Mimi aspiranti Bertram Chaula.
Justin Dawson Mtunzi.
Mimi aspiranti Bernard John Mkota.
Wa shirika la watumishi wa Yesu na Maria, kwa kuvutwa na mfano wa Yesu aliyekuja ulimwenguni sio kutumikiwa bali kutumikia, kadhalika kwa kuvutwa na mfano wa mamaye Bikira Maria aliyetangaza rasmi mbele ya malaika Gabrieli kwamba yeye ni mtumishi wa Bwana, kwa unyenyekevu napiga magoti mbele yako na mbele ya mtumishi wako nikiomba kupokelewa postulanti katika shirika hili la watumishi wa Yesu na Maria. Ninaomba ee Baba wa milele, unijalie fadhila ya unyenyekevu na fadhila ya utii, ili niweze kweli kuwa mtumishi mwaminifu wa Yesu na Maria na kuweza daima kumwona Yesu kwa macho ya imani katika nafsi za wale nitakaowahudumia. Natambua kwamba kipindi cha upostranti ni wakati wa kujifunza kumtafuta Mungu daima, nikiamini kwa dhati Nakusihi, e Baba wa milele, Roho wako Mtakatifu akaaye ndani yangu anilee katika zoezi hilo la kuishi mbele ya uwepo wako daima, nikijitahidi wakati wote kufanya yale yanayokupendeza. Amina. Kwa kukamilisha maombi yangu haya, naomba sasa kuunganisha maombi yangu na ile sala aliyotufundisha Bwana nikisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Amina.
Kadhalika naomba kuunganisha maombi yangu na sala ya kanisa Mama Bikira Maria nikisali: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Ninaomba hayo kwa
Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Sasa kabisa medali.
Pokea medali hii. Pokea medali hii ambayo ni ishara ya kudumu ya wapostulanti wa shirika la Watumishi wa Yesu na Maria. Ikukumbushe wewe kama mtakaji. Simama kidogo. Pokea medali hii yenye picha ya moyo mtakatifu wa Yesu na moyo safi wa Bikira Maria. Ikukumbushe daima kujiweka chini ya ulinzi wao, kuishi wito wako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Pokea medali hii yenye picha ya moyo mtakatifu wa Yesu na ya moyo safi wa Bikira Maria. Ikukumbushe daima kujiweka chini ya ulinzi wao, kuishi wito wako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pokea medali hii yenye picha ya moyo mtakatifu wa Yesu na moyo safi wa Bikira Maria. Ikukumbushe daima kujiweka chini ya ulinzi wao, kuishi wito wako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Pokea medali hii yenye picha ya moyo mtakatifu wa Yesu na ya moyo safi wa Bikira Maria. Ikukumbushe daima kujiweka chini ya ulinzi wao, kuishi wito wako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ndugu zangu, kwa furaha kubwa napenda kuwatangazia rasmi kwamba hawa walioko hapa mbele yetu ni wapostulanti wapya wa shirika la Watumishi wa Yesu na Maria.
Mimi mtumishi wako nitafurahi
Kwako Bwana, mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako nitafurahi.
mimi.
Pokea kanzu hii yenye rangi ya bluu inayofanana na rangi ya anga ili kukumbushe daima ujumbe wa Pasaka. Basi mkiwa mmefufuka pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo alipo. Yafikirini yaliyo juu, sio katika nchi.
Amina.
Pokea mshipi huu wenye rangi ya vumbi au kikawia ili kukumbushe daima kuwa pamoja na kusali, wito wako ni kufanya kazi kwa bidii upate kumhudumia Yesu daima katika nafsi za maskini na wasiojiweza.
Amina.
Pokea msalaba huu wenye utepe wa rangi nyeupe ukukumbushe daima kujikana mwenyewe kila siku na kuchukua msalaba wako pamoja na Kristo. Utepe mweupe ni kukukumbusha daima kulinda usafi wa moyo.
Amina.
Pokea kanzu hii yenye rangi ya bluu inayofanana na rangi ya anga ili kukumbusha daima ujumbe wa Pasaka. Basi mkiwa mmefufuka pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo alipo. Yafikirini yaliyo juu, sio katika nchi.
Amina.
Pokea mshipi huu wenye rangi ya vumbi au kikawia ili kukumbushe daima kuwa pamoja na kusali, wito wako ni kufanya kazi kwa bidii upate kumhudumia Yesu daima katika nafsi ya maskini na wasiojiweza.
Amina.
Pokea msalaba huu wenye utepe wa rangi nyeupe ili kukumbushe daima kujikana mwenyewe kila siku na kuchukua msalaba wako pamoja na Kristo. Utepe mweupe ni kukukumbusha daima kulinda usafi wa moyo.
Amina.
Pokea kanzu hii nyeupe yenye rangi ya bluu inayofanana na rangi ya anga ili kukumbusha daima ujumbe wa Pasaka. Basi mkiwa mmefufuka pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko. Yafikirini yaliyo juu, sio katika nchi.
Amina.
Pokea mshipi huu wenye rangi ya vumbi au kikawia ili kukukumbusha daima.